Heshimisha kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango kilichopitiliza sana, ikiwa ni manispaa ya Dodoma akaliita jiji, sasa tunaita jiji la Dodoma. Tunaweza kukumbuka barabara ambazo alizipigania sana, tunasema zile barabara za pete, kutanua mji wa Dodoma ili foleni zisiwepo. Yalikuwa ni mapigano makubwa ya kifikra aliyoyawasilisha pale Dodoma. Lakini pia bustani ya Chinangali ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 2 pale Dodoma, pahala pa kupumzikia Dodoma ukifika ni mawazo ya Dr. John Pombe Magufuli, ni mahali ambapo watu wanaweza kupumzika sasa hivi. Ile kituo kikubwa cha kuegeshea maroli pale Nala, ili kuondoa msongamano katikati ya barabara za mji, ni mahali ambapo pia panaheshimika mno sasa hivi. Ndio naweza kutaja mengi. Hospitali ya Uhuru ambayo imeanza kufanya kazi baada ya maadhimisho ya Uhuru mwaka 2018, akasema pesa hizi sasa zikafanya mambo mengine. Zaidi ya bilioni 3 zimewekwa pale tayari, ujenzi umeshakamilika. Wana wa Chamwino ambao walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 30 kwenda kutafuta huduma hospitali ya Dodoma, wakita wenyewe General, sasa hivi huduma iko pale karibu kabisa na barabara pale Chamwino Dodoma. Kwa hiyo mwili huu unapokuwa unaondoka Dodoma unaacha kumbukumbu kubwa mno. Soko la Job Ndugai, soko kubwa kabisa la fahari pale Dodoma, stendi ambayo ni ya kimataifa, watu wengine wakisema ni airport ambayo inapokea magari, unaweza kusema kwa lugha ambayo inaweza kupa tathmini hiyo na taswira hiyo, kwa sababu ni pahali panapendeza mno. Uwanja wa ndege wa Dodoma ukiwa unaruhusu ndege hiyo italii katika pahala hapo, na ikiwa ni viwanja ambavyo pia vimekutana na maboresho ya serikali ya awamu ya tano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, miongoni mwa viwanja vingi nchini Tanzania vikiruhusu mwili wake sasa leo kuondoka kwa ndege hiyo ili kuelekea Zanzibar, ambapo wana wa Zanzibar watakwenda kumwaga jemedari wao. Na kama tulivyokuambia, Zanzibar, Dodoma pia ni mnufaika mkubwa mkubwa sana katika uongozi wa awamu ya tano, akiwatania sana wagogo wa Dodoma, akiwatania mno kwamba tunakwenda sasa kujenga mji wa kiserikali hapa, jenga mji wa kiserikali pale Ihumwa, miundombinu bora kabisa, akiwatania kwamba hata fisi wenu sasa wanaweza kuwa wanajongea kwenye hii miundombinu bora sana, lakini akiwataka wafanye kazi. Naam, ndege hiyo inaondoka uwanja wa ndege wa Dodoma, mwili ukiwa ndani ya ndege. Ni kwa heri Dodoma, hatorejea tena Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Tutaendelea kuzishi tu fikra zake, ndio inakuwa ni bye bye. Jana heshima mliompa wana wa Dodoma, naye kupitia mwili huo inakuwa ni bye bye kwa leo. Ardhi ya Dodoma ndivyo inavyomwaga Daktari John Pombe Magufuli. Dodoma ilizizima jana ikishumilia katika magoti na kuendelea kuyaishi maisha ya Dr. Magufuli. Ni ramani ambayo haiwezi kutolewa kichwani kirahisi sana.